Akiamua mzee kufe leo atakufa. Nadanganya? Wali wa Church of the Holy Spirit, wageni wote, waombolezaji, nachukua nafasi hii kumsalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Ibuka ndio mwami. Haleluya. Mlembe bose. Neme cho mwami. Haleluya. Ese bananga aba Ruth. Besa mushere o Moses Shitanda. Uli musiani wanga Peter Shapaya Shitanda. Simanya ndachaka endia ta, khandi semanya ndamala endia na ta. Lakini naomba Mungu anipe nguvu ninene vizuri na nimalize vizuri. Haleluya. Haleluya. Nenzano mulamo yangaribisha. Khwamenya bulayi, yakhola ekasi, waritaya, khwikhale bulayi. Nimbola bwa toto, tangu nikanyage kwa hii boma, esie ni mulamo wanje, hakuna siku tumeangaliana kwa uso. Khuluboranga mulamu yoru kumbafu, akhubora ari muchinga, hata siku moja hatujawahi jibishana. Amekuwa mzee mzuri na mzuri sana. Ndinyakhubola ndi Nyasaye wamanya makhuba komundu. Nyasaye wamanya enjira yomundu. Na Nyasaye niye ubikhanga liba moyo lyomundu abundu atukhane. Mulembe bosi. Ibukana mulembe. Eifula ibula, lakini mukwire ori ifula ikwire. Bwana Yesu asifiwe. Mulamwa Peter amekuwa rafiki yangu, amekuwa mzee wangu. Tumependana, tumeongea kama bibi yake ako ama hayuko. Nataka nipongeze watu wawili. Nataka nipongeze ndugu yake ambaye ni mzee wangu. Amekuwa mtu wa maana na wa msaada kwa maisha ya ndugu yake katika hali yake ya ugonjwa. Mani papa, ndenye nduitsakho ino. Kujako tu kidogo. Amefanya kazi na ndugu yake, ameheshimu ndugu yake, sindalakho nibachipa nata. Kama kuna jambo lolote, yachenda ngabore mushere wari, mulamwa borekho Peter ano yangosere. Mwalikho lwambolera, kufika jioni tutapata ripoti Peter anawaita. Lukhuitsa ataomba ndugu yake msamaha. Ndio sababu tunaishi bila kelele kwa mji huu. Ibukana haleluya. Omshere wa Peter, uli mulamo wanje, ana heshima ya juu kwa shemeji yake. Ndio sababu tunaishi. Yaani mulanjire. Siembusala. Khukasi yakhola khumulamo wanje, nataka kumwambia asante. Si rahisi. Si rahisi mtu kuvumilia ndugu yake vile huyu mzee amevumilia ndugu yake katika kila hali. Mwifira hata kidogo. Yeye ndiye shemeji yangu kwa boma hili peke yake mwanamume. Kuanzia wakati amekata roho, sina shemeji mwanamume kwa boma hili. Wengine wako, lakini hapa tuliko sina hata mmoja. Ni yeye peke yake, and I will miss him in my life. Nataka niambie waliosikiza ya kwamba Mama Sarah, asante. Mwana mkoko uno yalombo tena ndo moyo mulala. Amelinda mume wake kwa vyovyote vile. Amenipa changamoto. Yaani Waswahili wabolanga bari mwanamke bomba. Nimeona ni huyu mama. Mzee asipokula hiki, sijui anatoa wapi maarifa. Anatafuta chakula kingine anampea. Akisema hili, anarudia tu huku. Hawajai kosana. Hata mzee akimkosea kidogo, atakuja polepole aniambie, nikiongea na mzee anarudi chini, tunaendelea na maisha.
Mwalikwa pole. Nataka uendelee tu hivyo. Mungu anakujua, Mungu anakuona. Kwa kazi uliyofanya kwa shemeji yangu, nasema Mungu akubariki. Kanisa la shemeji yangu Peter, mmekuwa wavumilivu, mmefanya kazi ya kutosha. Tumepiga simu hata saa 8 ya usiku. Lazima mlinzi ama parish ama nani anatuma watu kuja kuomba. Tuko tumelala, utasikia wanagonga mlango na wanaomba na ule usiku. Nikaona mna moyo mzuri. Nafsi ya shemeji yangu imetayarishwa kwa njia iliyo nzuri na itaenda mahali pazuri kwa ajili kanisa mlikuwa pamoja naye. Haleluya. Libukan, haleluya. Tsinyinga tsichachiro huwa. Ukishika kanisa shika na nguvu. Ukiamua, amua mara moja na iwe mara moja na uendelee. Mhubiri amehubiri vizuri. Hii siri yenye tuko nayo, dhambi ya siri, tafadhali tuachane. Itatukosesha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Dibuka haleluya. Dibuka haleluya. Nenyambore ko basakhulu baliana. Khu Nyasaye omushere niye Nyasaye wa khabili. Mama akiamua mzaa kufe leo atakufa. Nadanganya? Tunzeni wa mama wenu vizuri wakati mungali hai wote. Walinda vizuri. Nimekaa nikafikiria kama huyu mama angekuwa, huyu mzee angekuwa namna gani? Hata angefikisha miaka yenye amefikisha. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu na kwa sababu ya kuwa na mwanamke amefika hii miaka. Mulamwa amekufa akiwa msafi, Mulamwa amekufa akikula, ni kwa ajili ya utetezi wa huyu mama. Nimesema ni mama bomba, hawezi kaa tu kuangalia mgonjwa. Ako hapa lakini fikira iko kwa shamba. Chakula anachokula hajaiomba. Yeye mwenyewe anaenda kwa shamba na anatunza mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na akili. Tunapokuwa na jambo, tusikae tu kwa ajili tuko na jambo. Wacha tupanue akili na tujilinde vizuri. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Kama angeangalia mgonjwa na saa hii ameenda, sijui angekula wapi, sijui angekaa wapi. Nataka kuambia wazee, tunzeni wamama wenu vizuri. Ninajua wazee si rahisi. Hamuko rahisi kutunza wamama. Hamuko rahisi angetunza bibi yake vile bibi amemtunza. Lakini naambia kina mama, chipe nguvu, Mungu apo pamoja nasi. Nataka nifike mwisho nikisema tumelala kwa hii nyumba, tumefanya duty na mzee wangu bila kuambiana. Yeye anakuja kwa ajili ya kufanya usafi na shemeji yake wawili kwa nyumba. Anaporudi kulinda nyumba, tutakutania njiani na mimi nimefanya makao yangu ya kulala imekuwa hapa. Tumeamka usiku, tumeamka mchana, tumemulisha, tumemuongelesha. Mpaka dakika ya mwisho abasalisi bakhubolera bari nimulala nalakasa nango khuma obwoni mukhonye. Haleluya. Ebwesa ino ni mwalikho uno ndali mbola ndi mwalikho nenyama takasa nikachaka efwe khutsie khwikanile nikhwakhekanina Yehova Nyasaye akhwekhe shipao niyakhakhuwa nikhuli nobulwale abene khuprofeta khandi abene khukhuma khusala omulwale wefu. Haleluya. Libukana haleluya. Nenakhambolera ndio khwakasana sana angolobe niyakhola khwabukulanga etanzi yeneyi kabisa khubukula etanzi yeneyi lelo abere lwokhumalilikha khokhwakhabukula khwakhetilawo khwakhamulisia bulayi wakhanywa khubukhakho khwakhabusya khwakhamwikhasiakho khandi khwakhalisia ndi mwalukho chenda khwikhasiakho nabo khwitirakho witirakho enzitirakho nakhabukha nawe nyokalushaho neyesi abola ari mwalikho syesi rwakhetsa endito niyekhala ruwonjeshilakho fwesi chenda khwiwonjesiakho shichila khwikhala luwono. Yawulira tsa esauti indala Sara aruma mubukona ari mwalikho ambololakho lwendetsa endi mwalikho unashiria kweli natira ano ata natira mwalikho ashiria kweli ari tawe ari itinye ari kenda khwalisia ari kenda khwalisia narusia efindu nekhuyile lweyakotsa ari endi mwalikho una utsile ari khutinye. Haleluya. Haleluya. Yakhabere mama wundi mpumbafu Sikhwakhanyalile khukanya omusakhulu wene naye, khwanyala khulanga bayinzili, khwanyala khulanga omusiani wabo paka khwalomba mulamwa elibukana lyamunyola nali mustaili ilya ta. Haleluya. Bashere khweche lesson. Nono omusakhulu wo manya ori mbe nomusakhulu, mushere no musakhulu, nono omushere omanye ori mbe nomushere. Mani khulindana khurio mumatinyu mumatoro, mani Nyasaye mwene alanyola okhunyalira. Mulembe bosi, mulembe chomwami, mulembe libukana, mulembe chomwami, mulembe cha Roho. Haleluya. Mbere mbolele mera kanje balindi pole malire obuyangu, lakini mulefwira esie ndushire khumwisho. Mulamu wanje ndabere omundu wokhumalirikha okhwiyama ende afwe ni kwa sababu niliangalia gari ambalo alikuwa anawacha, nikaona ni gari ngumu sana ambalo driver mgeni ukiingia haitakuwa rahisi kulijua vizuri na kuendesha ufikishe mahali inatakana kuenda. Nikaangalia mume wangu nikaona amebaki peke yake, nikashinda atashauriana na nani kuendesha hili gari, lakini najua Mungu ako atamsaidia. Haleluya, haleluya. Nenya khubole mwana khwanje Sara, khuli wabukula likhuba, wabukula Nyasaye, siwayayayakho ta. Wabola sori ni Nyasaye nondabukula omusalaba ndabukula otinya wena namakhuba kandi kosi Nyasaye alamala sikali kario. Lembe bosi, lembe chomwana, lembe libukana, lembe cha Roho. Haleluya bosi. Ifula ibulao inyanga ndi musiebakho corona yatsya yawa, mukholekho makhuba kenaka mwakate muri corona ilachiranga nesa ino yatsya nalatsa bandi nibasieba nabandi bekhala asi engoro mukhola shina ta, mwakhanza khunyisia libukana nesibuli bulayi ta. Omwami amulinde.